Sasa mtanunua vishikwambi 30 ili hivyo vishikwambi 30, 25 vya kwenu, 5 akiba. Kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9, kikao chochote cha madiwani kikifanyika baada ya hapo, hawa lazima wawe kila mtu ana kishikwambi. Sasa nimeambia wengine hamtaki kuwa na vishikwambi, mtaonekana hamjui kuvitumia. Wewe kaa nacho. Nimesema mpaka, sikusema inunuliwe tarehe 30 mwezi wa 9, mpaka tarehe hiyo viwe vimepatikana. Meaning what? Ukitaka kuwanunulia hata kesho, shauri yako.
Lakini pamoja na haya ulitoa maelekezo kwamba tubuni vyanzo vingine vipya vya mapato hususan kupitia sekta ya kilimo. Ukatutaka tuwekeze kwenye eneo la zao la parachichi, lakini ukataka tuwekeze kwenye eneo la zao la tumbaku. Na leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupatie taarifa kwenye upande wa zao la parachichi. Mpaka sasa miche zaidi ya 40,000 tayari imepandwa kupitia mradi wa TASAF, lakini kupitia miradi ambayo wananchi wenyewe wamekuwa wakiifanya, lakini hali kadhalika kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge tuna miche 15,000 ambayo iko tayari kwa ajili ya kwenda kupandwa. Lakini tunafanya kazi na taasisi ya AgriWezesha ambayo tuna mpaka kufikia mwezi wa 12 tutakuwa na idadi ya miche ipatayo 160,000 ambayo hiyo inatolewa bure kwa wananchi katika mashamba yao kwenye tarafa ya Nongwe. Lakini kupitia halmashauri kwenye bajeti ya ndani wanakwenda kuzalisha miche ipatayo 80,000. Kwa hiyo mpaka kuisha mwaka huu tutakuwa na idadi ya miche isiyopungua 240,000 ambayo ni sawa na ekari ya zaidi ya 2,000. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitatu au minne ijayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninakuhakikishia kwamba halmashauri ya wilaya ya Gairo inaenda kuwa miongoni mwa halmashauri ambazo ni giant.
Jambo la kwanza, zile homa zilizokuwepo katika halmashauri nyingine kama ninavyosema kila wakati, na hapa katika halmashauri hii vile vile haziwezi kukosekana. Swala la kwanza ni swala la mapato. Mapato ukweli, kwa hesabu niliyokuwa nayo mimi, halmashauri ya Gairo haijawahi kufikia 100% hata mwaka mmoja, hata mwaka mmoja. Lakini niseme wazi, kwa hesabu zilizokuwepo inawezekana dalili zikawa zinajichomoza kwamba mwaka huu sina uhakika, lakini mwakani wanaweza wakafikia asilimia, kwa sababu grafu iliyokuwepo inatuonyesha hizo dalili. 2021, 2021 22 walikuwa katika 75% ndio mapato yote walioweza kukusanya. Mwaka uliofuata walifikia 95%, lakini na mwaka huu kwa hesabu ambayo tunazo sisi ofisini wamefikia 95% vile vile. Sasa sitaki nipingane na bosi wangu Mheshimiwa DC, inawezekana wakamalizia kwa hiyo mikakati yao wakafikia 100%, lakini tuna 5% ambayo inahitaji ikamilishwe ili hayo malengo yaweze kufikiwa. Na mimi ukweli nawaombea dua kwamba Sharifa mara hii afanye hizo wonders kwa mara ya kwanza, na ndio mwaka wake wa kwanza aweze kufikia hiyo 100%. Tutaendelea kumsifu. Hakuweza, basi tutamwangalia na mwakani, kwa sababu mwaka huu pengine alikuta katikati mipango yake haikukamilisha vizuri, lakini naamini kwa juhudi ninazomuona basi anaweza akafikia, kwa sababu na mara nyingi hizo ndio nyimbo zake. Lakini homa ya pili ya halmashauri yetu ni suala la banking. Hili ni tatizo, fedha zinafika pahala zinaibiwa kwa sababu tu tunashindwa kuzifuatilia na kuzipeleka benki kwa wakati. Na nafikiri tulipokuwa tunazipitia zile hoja tumeona bado na wao wana kesi ambazo ziko mahakamani zinazohusiana na masuala ya benki. Mpaka kufikia leo basi 9,600,000 hazijapelekwa benki. Agizo nilikwisha kutoa, sitopenda na sitotaka Na nitakuwa tayari kumfaya mtu yoyote na kumchukulia hatua nitakapoona tu inafika tarehe 30 lakini bado pesa ziko mikononi, kwa sababu najua huo ni mwanya watu wanaopitia kuzikomba hizo fedha, halafu sisi tukabakia kwenda mahakamani na kurudi.